Nao viongozi kutoka makanisa chini ya mwavuli wa World Mission Outreach humu nchini wamekashifu hatua ya serikali kuu kutosikiliza maoni ya wananchi na viongozi wa dini wanaozidi kulalamikia hali ngumu ya maisha. Viongozi hao wa dini sasa wanamtaka Rais William Ruto pamoja na serikali yake kuheshimu kanisa na kusikiza kilio cha wananchi ambao wanazidi kuathirika. Akizungumza eneo la Mwakitau, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, Daktari Paul Robert, rais wa makanisa chini ya mwavuli huo, amelalama kuwa Wakenya wanazua tetesi kila kukicha, lakini serikali haijawajibika.
Hasa na ulenga kwa nchi ya Kenya pamoja na rais wa Kenya ya kwamba asikilize wananchi ni kitu gani wanaongea. Maisha yanapokuwa magumu, alete sikio lake kwa watu wasikie, ajue ni kitu gani anazofanya, watu wa Mungu waishi vizuri na Wakenya wakae sawasawa, wakae vizuri. Kwa hivyo naomba masikio ya serikali yasikilize mwananchi anasema nini. Anapolia wasifunge masikio yao kwa sababu wako kwa uongozi, lakini sasa hivi wafungue masikio yao na waje nyanjani na wasikilize ni mambo gani watu wa Mungu wanapitia.
My message is very simple. God will always be our source. God is our supplier. And I encourage people when they're facing hardships to turn to God, believe God. And if they pray to God, God can touch the hearts of the politicians. God can touch the heart of men. Many times we try to do that and we fail.